Okay, mimi ni John Pazia, niko live, all live kutoka Rock City Mwanza, na hapa ninao waimbaji wa gospel ambao ni mashuhuri sana hapa nyumbani Tanzania, na muda mchache tu wametoka kuhudumu kwenye tamasha la Pasaka. Niko na Martha Baraka all the way from Mbeya City.
Kabisa kabisa.
Niko na Angela Benard kutoka A-Town, A City, the City of Praise. Mama vipi?
Safi kabisa.
Mko poa?
Tuko poa.
Hongereni sana kwanza.
Nashukuru sana.
Tamasha la Pasaka mwaka huu hapa Mwanza mmelionaje?
Tamasha ni zuri kama unavyoona. Mimi kipekee toka nimeanza kuhudhuria matamasha ya Msama, nimeona tamasha limefurumia, yani halijajaa, limefurumia. Watu wamejitokeza wengi, limechangamka, waimbaji wote wamefika na kuna uwepo wa Mungu. Unaona tunaimba, wingu linashuka. Yani mambo yako vizuri, nimependa binafsi sana.
Umefurahia kabisa. Angela?
Mimi nimefurahi pia. Mara ya mwisho ilikuwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nimefurahi kukutana na watumishi wenzangu wa Mungu. Tuko excited kama unavyotuona tumevaa viatu vya kucheza. Tuko tayari kumsifu Mungu. Kwa hiyo tuko very excited, tumeenjoy, kumekuwa tukisifu, tukiruka, yani imekuwa nzuri sana.
Okay. Stori za chini ya kapeti inasemekana kwamba kuna bonge moja la kolabo kati ya Martha na Angela. Je, ni kweli? Nataka muhakikishie Watanzania.
Tulikuwa tunaviziana nani aanze kusema.
Nani anaanza? Nianze mimi dada.
Kwa kweli ni kweli. Tuanza dada, anza dada, anza dada mtu.
Kwa ufupi sana, mimi napenda sana uimbaji wa Angela Chibalonza.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Angel Benard.
Nimesema Angela Chibalonza kwa sababu gani? Angela ndo ni mtu ambaye alinifanya mimi nitamani kuimba Angela Chibalonza.
Oh, wow.
Sasa nashangaa amekuja Angela mwingine, bado nampenda, napenda vile anavyoimba.
Amina.
Lakini watu wakawa nashangaa kwamba inakuwaje kwa sababu style anayoimba na ya kwangu tofauti. Lakini kuna kitu katika ulimwengu wa roho. Yaani issue sio style. Issue ni kwamba kuna connection. Wakati mimi nanunua CD zake, kila CD nanunua, nikashangaa siku moja huyu dada anahojiwa na mtu fulani, akasema unatamani kufanya collab na nani? Akasema na Martha. Watu akanipigia simu, unaamini huyu dada unayempenda sijui imekuwaje, eti na yeye anapenda afanye collab na wewe. Kwa hivyo tunaamini kwamba kitatokea kitu kizuri.
Sana.
Yes, tunajiombea na tunaamini Mungu anatupatia wimbo mzuri ambao utabariki maisha ya watu.
Amen. Amen. Mimi niko excited na kukutana na Martha imekuwa baraka sana sana sana. Nimekuwa nikimpenda siku zote. Kwa hiyo niko very excited kwa kweli.
Okay.
Ninasubiria kuona hicho ambacho Mungu anaenda kutupa.
Au sio?
Kabisa.
Dakika moja moja, unatoa ushauri gani kwa waimbaji wachanga ambao wanachipukia, wanatamani kuwa kama nyinyi na wanakiu wakiwaona wanawafurahia?
Amen. Kwa ufupi sana, mwimbaji ambaye anaanza ni kuto kukata tamaa na kumpenda sana Mungu, kwa sababu mtu kuwa mwimbaji alafu na kufika hatua ya kutoka kujulikana na watu sio juhudi zangu mimi, ni wakati wa Mungu unakuwa umefika. Mungu anaanza kumtoa mtu chini, kumpandisha na kumpandisha. Kwa wakati wa Mungu kile kitu alichokibeba kitatoka na watu watakiona. Awe na imani na kumwamini Mungu na kutokuwa na haraka.
Mtu asiudharau mwanzo mdogo, lakini mwanadamu asimtegemee mwanadamu. Tumtazame Mungu. Mwanzo wako huo huo mdogo Mungu anaweza kuufanya kitu cha utukufu. Cha muhimu ni kuheshimu mahusiano yako na Mungu na maelekezo, kwa sababu wakati wa kuinuliwa uko, na sio lazima Mungu akuinue kupitia yule unayemfikiria kichwani. Mungu anaweza inua mtu ambaye hata umuwazi, na huyo ndo akakupeleka hatua. Ya kwa hiyo tuende, tusidharau mwanzo mdogo, na hapo mtu alipo ashikilie vizuri alichokibeba.